إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Naam, taban tunaendelea na Bulughul Maram. Tuko katika mlango ambao unazungumzia masala ya kutayammum. Naam, katika juma lililopita tulisimamia hadithi ya Ammar bin Yasir radhiallahu anhu qal ba'athani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hajatin fa'ajnabtu falam ajid al-ma' fatamarraqtu fi as-sa'idi kama tamarraghu adaba thumma ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhakartu lahu dhalik faqala innama kana yakfika an taqula biyadayka hakadha thumma daraba biyadayhi al-ardha darbatan wahidatan thumma masaha ash-shimala ala al-yamin wa dhahira kaffayhi wa wajhahu, muttafaqun alayhi wa lafdhu li Muslim. Wa fi riwayati lil-Bukhari wa daraba bikaffayhi al-ardha wa nafakha fihima thumma masaha bihima wajhahu wa kaffayhi. Naam, tulisimamia hadithi hii ambayo ni hadithi ambayo ilikuwa imetupa mwelekeo kaifia namna gani ya kutayamam. Tukaona kwamba kwa mujibu wa riwaya ni kutayamam ni kupiga mikono yako miwili, kwa maana viganja vyako vya mkono juu ya ardhi mara moja, kisha baadaye wapuliza kama ilivyokuja riwaya, kisha unaanza kupaka uso, baadaye unapaka viganja vya mikono. Tulielezea nafikiri katika darasa lililopita namna gani ya kupaka viganja vya mikono, uso unakuwa hauna tatizo. Naam, hadithi ambayo tunaondokea nayo leo, wa an Ibn Umar radhiallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atayammumu, kutayamamu, darbatani, ni mapigo mawili. Darbatani ni mapigo mawili, kusudia mapigo mawili kwa maana la kwanza na la pili. Darbatun lilwajhi, pigo moja ambalo ni la kwanza hilo, lilwajhi, kwa ajili ya uso, yani mpaka usoni. Wa darbatun, na pigo jingine la pili, lilyadaini, kwa ajili ya mikono miwili, ila almirfaqaini, mpaka katika sehemu za mirfaq. Mirfaq tusema ni sehemu hizi ambazo tusema kama ni viwiko, viwiko hivi viwili, ila almirfaqaini, mpaka viwiko viwili, kwa maana kiwiko cha mguu cha mkono wa kulia na cha mkono wa kushoto. Rawahu ad-Daraqutni wa sahaha al-a'immat waqfahu. Wa an Ibn Umar radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atayammumu darabatan, kutayamamu ni mapigo mawili. Atayammumu darabatan, kutayamamu ni mapigo mawili. Darbatun lilwajhi, pigo la kwanza ni kupiga katika ardhi, lakini kwa ajili ya lilwajhi, kwa ajili ya kupaka uso. Wa darbatun, na pigo jingine la pili ni lili yadaini, kwa ajili ya nini? Mikono miwili, lakini ila yani kwa maana ule upakaji, upangusaji wake ni mpaka katika almirfaqaini. Mumana mirfaq, mirfaq ni tusema kiwiko. Kwa mirfaqaini yani kiwiko viwili cha kulia na vile vile cha mkono wa kushoto. Rawahu ad-Daraqutni, ameipokea Imam Daraqutni na wakaisahihisha maimamu, lakini wakasema waqfahu, yani ni kwamba ni mauqufun, haikuwa marfu'an kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Ibn Umar radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atayammamu darbatani, kutayamamu ni mapigo mawili. Darbatun lilwajhi, pigo moja la kwanza ni kwa ajili ya kupaka uso.
Wa darbatun, na pigo la pili jingine, liliyadaini, kwa ajili ya kupaka mikono, ila mirfaqaini, mpaka katika sehemu za mirfaq. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu, ukiangalia utaona ni hadithi ambayo iko kinyume au inapingana na hadithi ya mwanzo ya Ammar bin Yasir. Hadithi ya Ammar bin Yasir tumeona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia innama yakfika an taqula hakadha, wewe ya kutosha, ilikuwa ya kutosha ni antafala, kufanya kama hivi. Kwa hiyo akapiga mikono yake akapaka uso, akapangusa, akapaka uso na akapaka viganja vyake vya mikono. Hii twasema iyasema kwamba Mtume asema kutayamamu ni mapigo mawili. Kwa hivyo hapa mawili hadithi hii ya leo, lakini hadithi ile ya mwanzo ni pigo hili moja. Nini hukumu ya hadithi hii? Hadithi hii ni dhaifu. Hadithi hii ni dhaifu kama ambavyo alivyoidhofisha dhaafahu al-allama al-muhaddith al-Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah katika Dhaifu al-Jami', na akasema dhaifu jiddan, hadithi nambari 2519, na vile vile akaidhofisha al-Albani katika silsilatu dhaifa, hadithi nambari 3427. Kwa hadithi dhaifu haiwi ni hoja. Hadithi dhaifu huwezi kuitumia katika masala ya targhib, yani labda kuraghibisha kitu. Hadithi dhaifu huwezi kuitumia kwa namna yoyote, inabakia tu ipo, lakini haina kazi katika upande wowote. Kwa hiyo hadithi hii twasema ni dhaifu, kwa hiyo si hoja. Tutasema mbona kutawadha, afwan, yani kutayamamu mpaka huku, hadithi ipo, hadithi hii ni dhaifu, kwa hiyo tunaiacha kama ilivyo. Lakini Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sharhi yake akasema, yani akatoa sasa argument nyingine kuonesha kwamba hii hadithi haifai kuitumia. Akasema hii hadithi fayakunu hadha ala ra'yi Ibn Umar, hii ni rai ya Ibn Umar, si rai ya Mtume au si maneno ambayo yatoka katika kinywa cha Mtume kwamba atayammumu darbatani. Hii ni rai ya nani? Ya Umar. Na wasunnatu bikhilafihi, sunna yani ule mwendo bwana Mtume mbona unaonekana ni kinyume na haya maneno katika riwaya hii ya Ibn Umar. Bal wal Quran, bali hata Qur'ani yenyewe iko against, yani ni vitu ambavyo ukisoma Qur'ani na ukisoma hadithi za Mtume za salam unakuta hii hadithi iko kinyume kabisa, haikubaliani. Mfano, lianna Allah qala fi tayammum, amesema Allah katika masala tayammum katika sura al-Maida aya nambari 6, famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu, basi pakeni nyuso zenu na mikono yenu kutokana na huo udongo ambao umeupiga katika mikono yenu. Anasema shekhe, wa nahnu nara anna al-Qur'ana al-Karim idha atlaqa al-yad fahiya al-kaff faqat. Sisi tunavyofahamu kwamba siku zote Qur'ani inapotaja al-yad basi ina maana ya al-kaff, viganja vya mikono. Walipoambiwa famsahu biwujuhikum wa aidikum, yaonesha kwamba aidikum hii ni kaf. Na hata ilipokuja katika aya ile ambayo tunazungumzia habari ya kukatwa mkono mwizi, Allah aliposema as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanamme na mwizi mwanamke wakateni mikono yao. Lakini neno aidiyahuma ina maana kateni, na hivi ndivyo ilivyokuwa kwamba wezi wakikamatwa wanakatwa hapa na sio mkono mzima. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba hii sidhani kama itakuwa ni maneno ya Mtume kwamba yani papanguswe mpaka katika mirfaq. Kupanguswa kaf, yani alyadu bimaana alkaf. Na vile vile akazungumza Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ya kwamba hii ni kauli ya sahaba, wa alayhi yakunu hadha al-athar min qawli Ibn Umar, ni kauli ya Ibn Umar, walakin la ibratun bihi ma dama khalafa dhahira al-Quran. Ilivyokuwa ni kauli ya Ibn Umar, Basi haizingatiwi kamwe. Kwa nini? Kwa sababu mbona imepingana na Qur'ani. Akasema vile vile, lianna qawla as-sahabi la yakunu hujjatan idha khalafa an-nass, kauli ya sahaba haiwezi ikasimama ikastendi kwamba ni hoja maadamu imepingana na Qur'ani, maadamu imepingana na hadithi sahihi, sunna sahihi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na utaona kwamba siku zote panapokuja hadithi sahihi halafu ikaja kauli ya sahaba, ikawa kauli hii imepingana na hadithi sahihi, basi kauli ya sahaba inawekwa pembeni na pachukuliwa ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndo aloletewa Qur'an. Wanzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Allah anasema tumekuteremshia wewe Muhammad dhikri Qur'ani ili uwabainishie watu yale walioteremshiwa. Kwa hivyo Mtume salam anapofanya jambo na kusema jambo huwa anaitafsiri Qur'ani al-Karim. Kwa hiyo haiwezekani sahaba akaja kinyume na tafsiri ya bwana Mtume salam kuhusu Qur'ani. Na yeye mwenyewe Mtume salam akasema wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na uongozi uliokuwa bora ni uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu kujing'ang'aniza na kauli ya sahaba ambayo inapingana na kauli sahihi ya Mtume sallam itakuwa hayuko sawa. Kwa mantiki hiyo tutasema ni kwamba suala la kupiga mapigo mawili, yani moja kwa ajili ya uso na ukapiga jengine kwa ajili ya kupaka mikono mpaka kwenye mirfaq, hii ni kauli ambayo haikuthibiti, si sahihi, ni dhaifu, kama zilivyokuja zile tutasema zile arguments ambazo zinazoonekana katika riwaya hii. Naam, tutasimamia hapa kwa leo, tutaendelea inshallah tena kesho katika riwaya inayofuatia mbele. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.
Innal.